Hello, niukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Tabibu Lois. Mpendwa mtazamaji wangu, katika chaneli yetu hii tunasali, tunamuomba Mungu, tunatumia nguvu za ulimwengu na tunatumia nguvu za asili, na kikubwa tu ni imani, kitendo, kisha usubirie universe ikupe jibu. Kuna neno katika Biblia inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka. Mlima ni vitu vilivyokushinda katika akili ya kawaida. Yaani una uwezo kabisa. Unajua Biblia, mimi ni Mkristo, inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Chochote kile unachotaka duniani, umba kwa kinywa na ulimi wako na sauti yako. Tumia vitu hivyo vitatu kuumba, utamke, masikio yako yasikie, universe isikie, nguvu za ulimwengu zitakuletea, hata kama zitachelewa, lakini zitakuletea. Kikubwa ni utumie ulimi wako vizuri. Epuka kabisa kuumba mambo mabaya katika maisha yako. Kwa mfano, uko unasema mimi sina hela, mimi ni maskini, mimi ni wa hivi hivi. Hivyo vitu kumbuka unavyotamka kwa ulimi, masikio yakasikia, universe ikasikia, itaumba na utavipokea kama vilivyo. Kikubwa unachotakiwa kuongea ni positive, vitu ambavyo ni vizuri kwa ajili ya maisha yako. Hata kama huna kitu, tamka, mimi ni tajiri, mimi nitakuwa kichwa, nitakuwa na nyumba, nitakuwa na magari, halafu nenda kafanye kazi. Universe, halafu ukishamaliza fanya kitendo cha imani. Baada ya hapo kafanye kazi. Universe ikiona umefanya kwa imani, nguvu za ulimwengu, Mungu akiona atakupa chochote unachotaka duniani. Sio kusema mimi ni tajiri, mimi nina fedha, unajijua huna halafu unakaa. Usikae. Fanya kitendo cha imani. Ukishafanya kitendo cha imani, Mungu ataona kweli uko serious, una nia na atakupa unachotaka. Sasa katika channel yetu tunatumia home remedies. Home remedies ni tiba za nyumbani. Tiba za nyumbani, tiba za vyakula, tiba za viungo, tiba ambazo utapata sokoni. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia chumvi ya mawe kupata chochote unachotaka. Kwa chochote unachotaka, nguvu za ulimwengu zitakupa. Kitendo kikubwa ni kufanya kitendo cha imani. Imani ni kutumia kufanya kitendo, yani kwa mfano utachukua karatasi nyeupe ndogo. Utachukua karatasi nyeupe ndogo, halafu utaandika jina lako kwenye hii karatasi. Mfano hapa mimi nimeandika Lois Emmanuel Masawe. Hapa utaandika nahitaji fedha, nahitaji mume, nahitaji dhahabu, nahitaji nyumba, nahitaji magari. Kumbuka karatasi huu umeikatakata kama nilivyokata hivi ili kuruhusu universe. Kawaida dunia ni ya mviringo. Kwa hiyo utaikata kwa kufuatisha mviringo. Halafu utaandika vitu ambavyo unahitaji. Halafu utachukua kopo jeupe kama hili. Kopo jeupe hata kama ni glasi, mradi uwe inaonyesha mpaka ndani. Utaweka jina lako humu. Jina lako mwenyewe. Hakikisha maandishi yanaangalia juu. Yaani ukichungulia hivi uyaone kama hivi. Nadhani unaona jina langu inaonekana vizuri. Halafu utachukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe namna hii, utamimina, utazika vizuri humu jina lako. Chumvi ya mawe nimeshawaambia ina nguvu ya kuvuta chochote. Hakikisha unaweka nyingi mpaka uhakikishe jina lako lote limefunikwa na chumvi hii ya mawe. Nadhani unaona. Karatasi haionekani tena, inachoonekana ni chumvi tu. Weka mkono wako namna hii, muombe Mungu. Mungu, kwa nguvu ya chumvi hii, kwa nguvu ya chumvi ambayo imekuwa ikitenda miujiza, ninakuomba Mwenyezi Mungu kapate kunipa haja za moyo wangu. Ninahitaji gari, ninahitaji nyumba, nahitaji mke mwema, nahitaji mume mwema, nahitaji dhahabu, nahitaji kwenda Ulaya, nahitaji kukutana na watu wakubwa. Sali kwa dakika 10. Halafu baada ya hapo, ama ukiweza unaweza ukazidisha dakika 10, funika hili kopo namna hii. Kalificha sehemu yenye giza kwa muda wa siku 21, wiki 3. Sasa ndani ya hizi siku 21 tayari tumeshafanya kitendo. Umetamka Mungu nahitaji hiki na hiki na hiki, umetamka kwa ulimi na kinywa.
Na masikio yake yamesikia, universe imesikia. Halafu kumbuka miili yetu imeunganika na ulimwengu, universe. Ni somo refu kidogo. Kwa hiyo baada ya siku 21, baada ya kuwa umeificha ficha sehemu ya giza, mtu yote asione, fungua hili kopo, mshukuru Mungu, mwambie napokea, asante Mungu kunipa vitu hivi, asante na ninaamini vitatokea katika maisha yangu. Nenda ukaimwage kwenye uwanja pamoja na karatasi yake. Hii karatasi itakuwa imeshatafunwa na chumvi, haiwezi kuonekana tena. Kamwage katikati ya uwanja unapoishi, ama kwenye mti, unaweza kumwaga pale kwenye mti, kwenye shina la mti lililostawi vizuri. Halafu endelea kufanya kazi zako. Universe itakukutanisha tu na watu ambao watatimiza ndoto zako, watu watakaokupa mipango ya fedha, michongo. Itakukutanisha na watu watakaokupa madili, tenda mbalimbali na kila kitu. Kikubwa umefanya kitendo cha imani kwa kuchukua jina lako na kuandika na kumwomba Mwenyezi Mungu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yani na sheria ya nguvu za ulimwengu. Shamaliza, mwaga chumvi hii yenye jina lako katika mti, alafu subiria nguvu za ulimwengu. Endelea na kazi zako, usikae tu nyumbani kusubiri. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo, ulcers, hata vingekuwa sugu vipi, na kutibu kwa wiki 2 unapona. Uvimbe wa kizazi, fibroids, kuziba kwa mirija, ugumba, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, hormone imbalance, yani mvurugiko wa hormone, na kutibu kwa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume kwa wanaume wazee walioziba mkojo. Tunazo dawa kwa ajili ya miguu kuwaka moto. Tunazo dawa za kushusha presha na sukari. Tunazo dawa kama presha imeshaleta madhara, labda moyo umepanuka, umepigwa stroke, utatumia dozi yetu kwa miezi 2, na matokeo mara nyingi wanaanza kuona baada ya wiki moja, utaanza kuona mwili unaanza kubadilika. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tunazo dawa kwa ajili ya kutibu macho, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha, macho, matatizo mbalimbali ya macho na vinyama vinavyoota ndani ya macho. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, kwa ajili ya pumu, athma, mafua sugu, kikohozi. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, maungio mbalimbali. Tutatumia dozi yetu. Hata kama una mifupa kwenye magoti unashindwa kuchuchumaa, mifupa imekauka, uto umeisha, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za kila aina, mpendwa mtazamaji. Mengine utanipigia kwenye nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe ambaye una matatizo ya kiroho, umedhulumiwa mali, ndoa yako imeyumbishwa, una makesi, matatizo ambayo yanaumiza moyo, unakuta una kila kitu lakini kuna kitu kinakuumiza moyo. Jifunze sana kusoma dua za novena. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Ukivipata wafate watawa wakufundishe jinsi ya kuvisoma. Au kama huna muda basi nishirikishe mimi. Tunasoma dua za novena kila tarehe 1 mpaka tarehe 9 ya kila mwezi. Hapo katikati nilisema tarehe 21, lakini watu wakalalamika ni katikati ya mwezi. Na unakaribishwa ukitaka kuja, kikubwa unanipigia na kupa appointment tarehe 1 mpaka tarehe 9. Tunamwomba Mwenyezi Mungu. Dua ya novena inapambana na tatizo lolote gumu ndani ya siku 9 mpaka 40. Naitwa Tabibu Lois. Kumbuka katika chaneli yetu hii pia tunamwamini Mungu, tunamuomba Mungu, na kila kitu duniani kimeumbwa na Mungu, ukiwemo na wewe, na Mungu anakaa ndani yetu. Kikubwa ni utamke na ufanye kitendo, halafu subiria majibu ya Mungu. Subiria nguvu za universe, ulimwengu, zitakupatia chochote unachotaka. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ulioko nje ya nchi, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Nawapenda sana, asanteni kwa kusubscribe, kulike na kushare. Kwa heri.